Nafsi yangu upweke uliingia, nikawa pweke, rafiki wanikimbia. Shida tabu finya nilopitia, na machungu moyo ulijaa. Suluhu langu ni Mola aliye juu, mfinyanzi wangu, mtetezi wangu tu. Majaribu hadi kwangu kazini, bila aibu kutwani midomoni. Na majaribu hadi kwangu kazini, bila aibu kutwani midomoni. Nimechongwa sasa ni chombo kipya, nimechongwa sasa ni chombo kipya, nimechongwa mimi, nimechongwa, nimechongwa na Bwana, nimechongwa mimi, nimechongwa, nimechongwa na Bwana, nimechongwa mimi, nimechongwa, nimechongwa na Bwana. Ninamshukuru Mungu sana kwa wimbo huu. Ninaweza kuzungumza matendo makuu ambayo Mungu amenitendea. Huu wimbo ni wimbo wa pili katika nyimbo zangu zote ambazo nimetunga. Huu ni wimbo wangu wa pili ambao Mungu alinipa neema ya kuutunga. Ni wimbo ambao mwanzoni unaelezea, ninaimba kama kulalamika, lakini mwishoni naishia katika hali ya kumshangilia Mungu. Ni hali halisi ya jinsi ambavyo moyo wangu ulivyokuwa. Lakini niseme Mungu huyu wa mbinguni ni Mungu wa pekee sana. Ananipa neema ya kufurahia matendo yake makuu ambayo amenitendea. Kwa muonekano wa kwanza wa wimbo huu unaonekana kama nalalamika, lakini kwa muonekano wa upande wa pili ni wimbo ambao umebeba mashangilio, umebeba mashangilio makuu ya yale ambayo Mungu wa mbinguni amenitendea. Hivi ninaona jinsi ambavyo Mungu ameyabadilisha maisha yangu. Nafsi yangu yenyewe ni shahidi katika yale ambayo Mungu amenitendea. Nilikuwa ninaona hali ya ugumu sana katika maisha yangu, nilikuwa ninaona hali ya uzito sana, moyo wangu ulikuwa unajaa uzito na kushindwa kupambanua mambo na kuelewa sawa sawa. Lakini nimshukuru sana Mungu wa mbinguni kwamba ananipa kuelewa ukuu wake na uweza wake kwa namna ya pekee. Anaweza amenipa kupambanua mambo, kuweza kufahamu kwamba ilikuwa kuna kusudi lake kuweza kupita mahali ambapo niliweza kupita, hata nimeweza kufika siku ya leo ambayo nashuhudia wema wake, ambao wema wa Mungu siku zote ni wa unadumu, ni wa milele na milele. Nikisoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Isaya 54, mstari ule wa 14, anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, utakuwa mbali na kuonewa. Lakini nikisoma mstari ule wa Mstari wa 8, mstari wa 8 anasema, kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu. Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa neema, Mungu wa mbinguni. Kwa kweli kwa sasa namshangilia Mungu. Ninamfurahia Mungu ambaye nilimtumainia siku zote. Nimetimia ile ahadi ya Mungu katika maisha yangu, na ninaona sababu ya kumtukuza Mungu kwa kuweza kushuhudia hata kwa njia ya uimbaji na mhubiri Mungu na kuelezea hali halisi jinsi Mungu alivyoweza kuyabadilisha maisha yangu. Nafsi yangu inamshangaa Mungu huyu wa mbinguni alivyo wa ajabu sana, kwa sababu nilikuwa nasikiaga shuhuda za watu wengine, lakini leo ninamshuhudia Mungu. Nafsi yangu inamshuhudia Mungu kwa matendo makuu ambayo ameweza kunitendea. Ninamfurahia Mungu, nafsi yangu inamfurahia Mungu kipekee sana. Naamini kwamba ndugu mtazamaji unayenitazama, unaweza ukanielewa vyema kabisa kutokana na shuhuda nyingine ambazo nimekuwa nikishuhudia katika mapale ambapo Mungu alinipitisha, lakini ilikuwepo sababu. Jina la wimbo huu linaitwa Nimechongwa. Nimechongwa kwa maana kwamba nimetengenezwa. Mungu amenifanya kuwa chombo chake cha heshima. Mungu ameithibitisha haki yangu kwa mataifa kama anavyosema katika Isaya 62. Lakini pia anasema atakomesha kukemewa kwangu, kwamba yeye anasema mwenyewe hata nikemea. Ukisoma Isaya 54 hiyo nzima utaona mwenyewe jinsi anavyosema kwamba hata nikemea tena, wala wema wake hautaondoka kwangu. Amesema vilima na milima vitaondolewa mbele yangu, kwamba yani ni wakati wa udhihirisho wa nguvu za Mungu katika maisha yangu. Ni wakati wa wengine kuweza kudhihirishiwa matendo makuu ya Mungu. Ni wakati wa jamii yangu kudhihirishiwa matendo makuu ya Mungu. Na mimi ninaona sababu ya wengine kumfahamu Mungu niliye naye, ukuu wake, na waelezea ukuu wa Mungu, matendo yake makuu, jinsi ambavyo ameufanya moyo wangu kuchangamka. Mungu anaweza kunikutanisha na jamii yangu kama kwa jinsi ninavyoweza kuzungumza hivi. Kwani mimi nafsi yangu ilinama sana kiasi ambacho nalitamani kuwa mbali na jamii yangu, nalitamani kukaa peke yangu, kukaa peke yangu kama shomoro. Lakini Mungu ni mwaminifu. Leo ameufanya moyo wangu kuwa mweupe, amenifanya kuwa huru. Huu ndio uthibitisho wa kazi ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Ni uthibitisho wa kazi ya Yesu Kristo, kwamba Yesu alikuja kumkomboa mwanadamu. Alikuja akashuka kuzimu, akawatoa waliokuwa kuzimu mashimoni, akawaleta akawaweka huru. Leo nikimshuhudia Yesu kwa uimbaji, kuna watu wananielewa. Wanafamilia, ndugu zangu niliozaliwa nao, wao ni mashahidi wa kushuhudia jinsi ambavyo nilikuwa nimejawa na udhaifu. Lakini leo ninaonekana mwanamke mwenye heshima, mwenye afya njema, mwenye moyo wa kuchangamka, mwenye ushawishi, sio ushawishi mbaya, mwenye kuwaleta watu kwa Yesu, wenye kuwaleta watu waweze kumjua Mungu kwa namna ya uhalisia, kwamba Mungu anaweza kubadilisha, Mungu anaweza kufanya upya. Kama Mungu alivyonitengeneza nikaweza kuimba wimbo huu kwamba nimechongwa. Ni kweli nalitolewa katika hali ya asili za kwetu nikaletwa katika asili ya Mungu mwenyewe. Mungu ni wa pekee, Mungu ni wa upendo. Upendo wa Mungu unakaa ndani yangu.
Upendo wa Mungu unakalia nafsi yangu. Ninamshukuru Mungu kwamba ninao marafiki ambao wananipenda wanaponiona nikimhubiri Yesu kwa jinsi hii, au ninapokuwa na ushuhuda ambao una hali ya uzito, lakini mwisho ninaishia katika hali ya kumshangilia Mungu. Kwa kweli ninamshukuru sana Mungu wa mbinguni, ni wa pekee. Ndugu mtazamaji unayenitazama, huu wimbo niliutunga wakati huo nautunga, nalikuwa katika bado kwenye ile hali ambayo bado sijielewi vizuri. Lakini niseme kwamba watu wa Mungu wanapokuwa katika, Mungu anapokuwa katika hali ya kuwatengeneza watu wake, Roho Mtakatifu anapokuwa anafundisha watu, watu wa Mungu wanapokuwa wanapitishwa darasani ili kuwekewa ile hekima ya kimungu ndani yao, inakuwa ni wakati mgumu sana kwao kuelewa kwamba ni kitu gani. Ndio wakati ambapo wengine tunakuwa tunalalamika, ni wakati wengine tunapokuwa na mashaka. Kama tunamkumbuka Eliya aliweza kumkimbia Yezebeli, hakuweza kutambua nguvu za Mungu zilizokuwa juu yake. Lakini niseme hata mimi sikujua nguvu za Mungu zilizokuwa juu yangu. Leo namshukuru Mungu anafanya udhihirisho wa wazi kwamba nguvu zake ziko juu yangu na zilikuwepo juu yangu nguvu zake. Kwamba ukisoma neno la Mungu katika Isaya 43 anasema kwamba nimekuchagua wewe Yakobo. Alichaguliwa tangia tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo Mungu alimchagua huko. Wengi wamechaguliwa tangia matumboni mwa mama yao bila kujua. Mungu alitupenda tangu mbali sisi bila kujua. Kwa hiyo niseme kwamba wakati Mungu sasa anapokuja kukudhihirishia kwamba una jambo lake ndani yake, unakuwa bado huelewi. Mungu anatafuta mpaka wewe ujue. Mpaka wewe ujue ndipo atakapo kuweka sasa, akwambie sasa nataka utembee kwa staili hii. Sasa kwa wakati ambapo tunatengenezwa ili tuwe katika ule ukamilifu wake Mungu mwenyewe anavyotaka, ndipo wakati wengine tunakuwa katika hali ya kulalama na kuona kama Mungu ametuacha. Lakini pia pale anasema mwenyewe, anasema kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Kwa hiyo Mungu ni wa ajabu na wa pekee. Wakati tunapokuwa tunafanya mitihani yake, ndipo wakati tunapokuwa katika kuona katika hali ya ugumu wa maisha, tunapokuwa katika hali ya kuwalalamikia watu wengine. Lakini niseme kwamba kila mtu duniani huku amekuja kwa kusudi la Mungu, na kila mtu duniani huku ana kusudi la Mungu, ana mtihani wa kufanya kwa ajili ya kuweza kuperform, kuweza kufika viwango vya kimbingu ambazo Mungu anataka. Kwa hiyo hakuna mtihani, hakuna mtu atafanyiwa mtihani atakaofanya mtihani wa mwingine. Kila mtu ataufanya mtihani wake peke yake mbele za Mungu ili kuweza kuwa viwango ambavyo Mungu anataka. Ninamshukuru Mungu kwamba leo Mungu ananidhihirishia kwamba alikuwa ananitengeneza kuwa chombo chake cha heshima, kuwa chombo chake cha sifa, kuwa chombo chake cha kubeba mambo ya kimungu, kuweza kuwa sababu, kuweza kuwa mtu wa kati ya wanadamu na Mungu, kuwa na ile roho ya uungu ambaye ninaweza kubeba mambo ya wengine na kuyafikisha kwa Mungu. Kwa maana mimi si Mungu, lakini roho ya uungu inakaa ndani yangu kiasi ambacho napata kibali kwake. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, ni wa hekima ya ajabu na pekee. Kwa wimbo huu Mungu amenifundisha kwamba alikuwa na sababu na mimi, na kwamba Mungu akiwa na sababu na mtu lazima anatengeneza mazingira ya yeye huyo mtu kuweza kupita mahali ambapo atakutana na yeye ili aweze kumpa maagizo, ili aweze kumpa maelekezo ni jambo gani anataka alifanye kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya watu, kwa ajili ya nchi, ili aweze kuinua nchi, ili aweze kuinua watu wake, ili waweze kupona watu wengine. Na Mungu anapenda mtu mmoja aliye na nguvu ya kusimama, aliye jasiri ya kusimama kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya kukomboa wengine. Ndi Mungu anatafuta mtu mmoja duniani mwenye ujasiri huo.
Unapofikia katika viwango hivyo, Mungu anajitukuza sana. Mungu anaona, anajivunia kwamba ana mtu wake. Lakini mara nyingi tuseme kwamba watoto wa Mungu, wana wa Mungu mnaonitazama, tumekuwa hatuamini viwango ambavyo Mungu ametupa, hatuamini vile Mungu alivyotupa, hatuamini uweza wa Mungu alioweka juu yetu. Ndio maana tumekuwa katika hali ya kulia, hali ya kukata tamaa, hali ya kuchoka, hali ya kuona kama Mungu ametuacha. Lakini Mungu hamwachi mtu wake hata siku moja. Mungu ni wa upendo, anatupenda na anasema yeye akiponya ameponya, na anasema agano lake la amani hata liondoa kwetu. Udhihirisho unaothibitisha kwamba watu wa Mungu wamepona, wametoka mapangoni, wametoka kwenye mashimo. Utaona amani ya Mungu itatawala, amani ya Kristo itatawala. Utakuwa na furaha na watu wengine, utapenda kujituma kufanya kazi za Mungu. Kama ninavyofanya hapa, ninasikia ndani yangu kusukuma kufanya kazi hii ili watu wengine waweze kupona, kwa sababu ninajua pale nilipokuwa, jinsi nilivyokuwa napata shida, jinsi ambavyo Yezebeli alivyokuwa ametawala maisha yangu. Lakini leo Mungu amenipa mamlaka. Kwa sababu sasa ukishaanza kupewa mamlaka, ujue vifungo vimekuacha, wachawi wamekuacha, waganga hawashindani na wewe tena, Yezebeli hawezi kusimama mbele yako tena. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu katika pale tunapoona anatuwezesha, anatupa mamlaka, anatuonyesha yale ambayo anatuwezesha sisi, kwamba tunatembea na neno la kimamlaka, tunatembea na neno la amri, kwamba hakuna ufalme wowote unaotuweza tena. Eliya engelitambua kwamba alikuwa na nguvu za kuweza kusimama mbele ya Yezebeli na asiweze kumfanyia chochote, asingekimbia. Lakini aliweza kukimbia mpaka kule mlimani, lakini bado Mungu alijitukuza kule alipoweza kuachilia, kuita moto ukaua 50 wa kwanza na wa pili na wa tatu. Ndipo yule akida alipoenda sasa kuomba kwamba mtumishi wa Mungu, tunajua wewe. Yezebeli mwenyewe alitambua kwamba Eliya alikuwa wa Mungu. Na leo Mungu anatutambulisha kwamba tunazo nguvu zake, tunazo funguo za kufunga mamlaka ya giza na kuachilia ufalme wa mbinguni. Nafsi yangu inamtukuza Mungu kipekee kwa sababu ninajua ninazo funguo mkononi mwangu za kufungulia ufalme wa Mungu, za kufunga ufalme wa giza na kufungulia ufalme wa Mungu. Tunalo neno la kimamlaka. Chochote ambacho tunataka kifanyike katika nchi, watoto wa Mungu tunaweza. Tunalo neno la kimamlaka. Ninamshukuru Mungu, amenitengeneza, amenifanya kuwa chombo chake cha heshima. Sasa hivi natembea kifua mbele, ninamtukuza Mungu kwa kuwa ametenda yeye. Ninaamini kwamba kuna watu maelfu wananifuata nyuma wanaoona ushuhuda wa Kristo kwamba sitanii wala sijaiga, ni kitu ambacho ni halisia. Mungu ametenda. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni, na ninaomba Mungu anisaidie ili niweze kuwa mwaminifu, niweze kujua kwamba ni yeye amenitengeneza, wala si kwa nafsi yangu. Ni yeye aliyenitafuta, wala si kwa nafsi yangu nimemtafuta yeye, bali yeye peke yake, nikijua yeye alikusudia niwe sababu ya wengine wazaliwe wana wa Mungu wengi wanaomjua na kumtukuza yeye pekee. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu alinipa neema ya kuimba wimbo huu na nimechongwa na uhalisia wa kwamba nilikuwa katika hali ya udhaifu sana, lakini sasa ninang'aa kwa sababu ni Bwana tu ametenda. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu mtazamaji unayenitazama, ubarikiwe sana, upone mahali popote ulipo. Ni shida yoyote inakusumbua, dhiki yoyote kwenye nafsi yako, Mungu akufungue, akuweke huru, ufurahi, umtukuze Mungu, umshangilie. Tuliumbwa tumtukuze Mungu, tufurahie maisha, Tuwe wabarikiwa katika nchi. Yezebeli hata kuweza mahali popote ulipo. Ni wakati wa kubarikiwa, ni majira ya kubarikiwa kwa wana wa Mungu. Ukiona katika hali ya kushangilia, ujue Yezebeli amekimbia, ujue Mwamori hayupo tena, kwa sababu tuko katika nchi ya ahadi ya maziwa na asali. Mungu amesema kwa neno lake, tutakapokuwa tumekubali kutii, tutakula mema ya nchi. Akasema katika hii nchi atupayo tutamng'oa Mwamori, tutamng'oa Myebusi, tunamng'oa Mkanaani, tunamng'oa Mperizi, tunamng'oa Mhiti na Mhivi, tunawang'oa hao, tunawafukuza. Sisi tunatawala na kumiliki pamoja na Kristo. Amani ya Kristo itakuwa ndani yetu kwa sababu tu tumekubali kutii, tumekubali kwenda katika njia ya Mungu, tumekubali kusikia sauti ya Mungu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Mtazamaji unayeniangalia, msikilizaji, mahali popote ulipo, uko nje ya Tanzania, uko ndani ya nchi hii, Mungu akubariki. Endelea kufuatilia kazi zangu YouTube. Huu ni ushuhuda halisi wa matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yangu. Jamii inayonizunguka wameniona, waliniona na sasa wananiona jinsi Mungu alivyoweza kubadilisha maisha yangu. Na sio masuala ya kisanii naongea mahali hapa, ni uhalisia wa matendo makuu ambayo Mungu amenitendea. Nami natamani Mungu akutendee mtazamaji wangu mahali popote, damu ya Yesu ikufunike na achilia wale malaika wafunguao vifungo vyovyote vyovyote vile vilivyokufunga vikuachie, vikuweke huru. Kama Mungu alivyonitendea mimi, akutendee na wewe pia. Amen.